Karibu tuzungumze kuhusiana na uendeshwaji wa SACCOS, ukuaji wa mitaji yake na namna ambavyo pia zinafanya kazi zikiwa chini ya uangalizi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, yani TCDC. Mengi yanafanyika, lakini uendeshaji wake ukoje? Na kwa nini baadhi zinafanikiwa na nyingine tunashuhudiwa kutofanya vizuri ama wakati mwingine hata kufa. Ikiwa SACCOS ni chama cha akiba pamoja na mikopo, tutajifunza kuhusiana na mengi kuhusiana na hilo na kusikia pia kutoka kwa moja kati ya SACCOS ambazo zimefanikiwa kufanya vizuri na ikiwa ni kutoka kule Moshi vijijini ambayo inahusisha walimu na takriban bilioni 12 ikiwa ni katika amana na akiba za wanachama wake. Hapa studioni tunaye Ali Mkimo na yeye ikiwa ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana.
Shukran sana Hilda.
Naam, lakini hapo baadaye tutasikia pia kutoka kwa moja kati ya viongozi wa SACCOS hiyo ya walimu ya kutoka kule Moshi. Tunaposema SACCOS, kuna mitazamo tofauti pia juu ya hilo, na swali kubwa ni kwa nini baadhi zinakuwa zinafanikiwa lakini nyingine hatuoni hayo mafanikio na hata nyingine zinakufa. Kwanza kwa uelewa SACCOS ni kitu gani na kuhusiana na hilo kufanikiwa kwake.
Unajua Hilda, ukijaribu kuzungumzia SACCOS na maana unazungumzia tunasema zile Saving and Credit Cooperative Societies, vile vyama vya kuweka na kukopa. Na ukizungumzia SACCOS ukiangalia hata kwa mujibu wa ile sheria ya vyama vya ushirika mwaka 2013 inakuonesha zenyewe zimetengenezwa zaidi katika mfumo wa ushirika zaidi, na lengo kubwa ni kuwa wale watu ambao tunasema ina watu ambao wana common interest, watu ambao wana malengo yanayofanana. Ndio maana mara nyingi SACCOS huwa zinafanya vizuri zile ambazo ukichunguza zina watu ambao wanafanya shughuli inayofanana. Mfano wafanyakazi wa Azam TV wanaweza wakawa na SACCOS ya kwao ikawa inafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, au tuseme watu fulani wakulima wana SACCOS ya kwao wanafanya shughuli zao za kiuchumi.
Yeah.
Lakini ikitokea SACCOS imejumuisha watu wanaofanya shughuli tofauti tofauti, lazima tu utaona kwa namna moja ama nyingine inakwenda kuporomoka.
Tofauti.
Lakini SACCOS ukiiendesha tu kama vikoba tayari imekushapotea. SACCOS nyingi zilizokufa zimekuwa zikiendeshwa kama vikoba.
Tofauti yake ni nini kaka?
Good luck ukizungumzia hiyo Village Community Bank ambayo ndio vikoba yenyewe, mara nyingi kwanza haina ofisi maalum. Tunaweza kuwa tunakutana kwako wewe mwenyekiti, tunakutana pale, tunazungumza, tunaweka vikao. Lakini SACCOS ipo formal zaidi, ipo rasmi sana. Lazima muwe mna watu mliowaajiri, muwe na ofisi, muwe na eneo ambalo linaainisha shughuli zenu za kiuchumi. Ndio utofauti uliopo kati ya SACCOS na vikoba. Sasa ukiendesha kama vikoba, hamna ofisi, hamna eneo maalum.
Kwa hiyo maana yake inatakiwa iendeshwe kitaasisi.
Sahihi kabisa. Ndio SACCOS jinsi ambavyo imekaa.
Na katika utendaji hizi zinafanana SACCOS na vikoba?
Uendeshaji wake ni tofauti sana. Unajua uendeshaji wake ni kwamba SACCOS kwanza ipo rasmi sana kama ambavyo nimeainisha, lakini pia ukiangalia SACCOS jinsi ilivyokaa yenyewe mara nyingi imelenga kuwakusanya watu wa aina moja, lakini pia wale watu wanaenda tunasema ile kunakuwa kuna demokrasia zaidi kwenye kufanya maamuzi, lakini pia hata riba ambayo inawekwa ni ile ambayo inalenga zaidi uwezeshwaji, na hisa zako au kile kiasi ulichoweka ndicho ambacho kitaamua namna gani wewe unaweza ukakopa. Kwa hiyo hata usimamizi wake unakwenda kisasa zaidi. Imagine inafanyiwa hadi auditing. Hiyo tume ya maendeleo ya ushirika wanachokifanya, wanawafanyia ukaguzi mara kwa mara na kuona namna gani wamekuwa wakiendelea na kuwapatia marks kama wamekuwa wakifanya vizuri au wamekuwa wakifanya vibaya.
Yes.
Sasa SACCOS yenyewe imekaa tofauti kidogo, imekaa zaidi katika mfumo ulio rasmi ambao unalenga zaidi kwenda kuwawezesha, tofauti na vikoba jinsi ambavyo imekaa. Vikoba si mara kwa mara inaweza ikawa audited, inaweza wakawa shughuli zinafanyika, lakini si katika ule mfumo ulio rasmi zaidi. Ndivyo ambavyo utofauti umekaa katika mtindo wa aina hiyo.
Mhm.
Sasa Tume yenyewe ya Maendeleo ya Ushirika iliainisha pia kwa ukubwa hapa nchini kwa kuangalia amana pamoja na akiba za wanachama, na SACCOS ya Ngome ilionekana ikiwa inaongoza bilioni 112 Ikiwa inaongoza kwa hatua kubwa sana. Na hii ina historia kwa sababu tuliambiwa hata ujue taifa la Uganda kuna wakati lilikuja kujifunza kutoka kwa SACCOS hii, na wenyewe sasa hivi ni kama wamepiga hatua zaidi yetu.
Yeah.
Ipo pia SACCOS ya URA ikiwa na bilioni 87, TRA ikiwa na bilioni 65, TANESCO bilioni 46. Lakini kuna hii ambayo iko ndani ya hizo 10 za mwanzo, Moshi Rural Teachers ina bilioni 12.
Walimu wa Moshi vijijini.
Walimu wa Moshi vijijini. Ni SACCOS ambayo
Yenyewe walimu wa Moshi vijijini na bilioni ngapi?
Ina bilioni 12.
Ni hela nyingi.
Kitu ambacho pia kuna kubwa la kujifunza.
Kabisa.
Sasa tutasikia pia kutoka kwake Bosco Simba ambaye ni meneja wa SACCOS ya walimu Moshi vijijini kuhusiana kwanza na SACCOS yao.
Azam TV, mbele yako ni Bosco George Simba, meneja wa SACCOS ya walimu Moshi vijijini, yani Moshi Rural Teachers SACCOS. Nashukuru kwa kunitafuta na kuweza kuongea machache kuhusiana na SACCOS ya walimu Moshi vijijini. Kwa ufupi, SACCOS hii ilianzishwa mwaka 1978 ikiwa na wanachama 98, lakini kwa sasa hivi tuna wanachama wapatao 3000 ambao ndio wawekezaji na wamiliki wa SACCOS hii. SACCOS hii inafanya kazi au inatoa huduma kwa walimu walioajiriwa katika halmashauri ya Moshi vijijini. Kwa hiyo walimu wote wa shule za serikali na shule binafsi. Maeneo yaliyotufanya tukawa na uwezo mkubwa kwa kadri ya uliotoa maelezo yako, kwanza ni umoja, ushirikiano na mshikamano, kwa sababu sisi wanachama ndio mtaji katika chama. Mtaji katika chama tuangalie fedha, lakini tukishakuwa na umoja, ushirikiano, tayari ile ni dhana ambayo wale wanachama wanaweza kaungana kwa mmoja mmoja na kuwekeza fedha katika chama ambazo zinawasaidia katika kupata huduma. Kwa hiyo ule umoja wa wanachama ndio inajenga mtaji wa chama. Mtaji wa chama huu katika makundi mbalimbali. Wanachama wamewekeza hisa, wana akiba na wana amana, ndio kiasi cha shilingi bilioni 12 ambazo umeziona kwenye taarifa ambazo zimetolewa na wasimamizi wetu. Kwa hiyo kuwa na mtaji toshelevu wa kujikopesha kwa 100% ni sehemu kubwa ambalo limetupa uwezo mkubwa sana katika chama. Lakini eneo lingine ni mikopo. Tunatoa mikopo ya aina 6 mbalimbali ambayo inakidhi mahitaji ya wanachama wote kulingana na mahitaji yao katika jamii. Tuna mikopo ya riba ya chini kabisa ni 7.8% kwa mwaka. Mikopo mingine ni 9.75% kwa mwaka na 10.4% kwa mwaka katika mnyambuliko wa baki ya balance kwa kila mwezi au reducing balance. Ukiwa na mikopo hii ni riba nafuu kabisa na ni sehemu ya kuwasaidia wanachama kupunguza au kuondoa umaskini miongoni mwao, kwa sababu serikali yetu inahamasisha tukopeshe wananchi au wanachama katika single digit. Kwa hiyo kuna mikopo yetu mingi kutoka katika riba ambayo ni 10% kurudi chini. Lakini vile vile ni siri gani tulionayo katika mafanikio? Siri kubwa niseme kama nilivyosema, ile nguvu ya umoja na mshikamano imetusaidia sana, kwa sababu walimu wakiungana katika ile wilaya na kwa umoja wao wanakuwa wanatengeneza nguvu nzito ambayo itasaidia kuchanga fedha katika kukuza mtaji au kujenga mtaji wa chama. Lakini siri nyingine ni elimu. Walimu wetu ni wasomi, wamesoma, wanafundisha katika masomo mbalimbali katika maeneo ya kazi, lakini tunawapatia elimu za fedha, ujasiriamali, kufahamu sheria mbalimbali na miongozo, ili kile ambacho wamekianzisha basi wakifahamu kwa undani, kwa sababu
Na Bosco huyo akitueleza kuhusiana na miongoni mwa siri ambazo zimewafikisha hapo walipo, na ametupa pia kwa muktasari kuhusiana na SACCOS yao.
Kabisa kabisa, na hapo tumsikie pia Ali Mkimo kuhusu siri za kama mtaalamu wa uchumi. Amezungumza hapo Bosco kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinawasaidia ni elimu ya masuala ya fedha, elimu ya masuala ya mikopo kwa wanachama wao, lakini pia wanakopesha katika riba ambayo Inaonekana ni rahisi pia hata mtu kufanya marejesho, sababu riba wanasema ni single digit, chini ya 10%, na inaonekana pia mtu anapewa muda wa kutosha, na hiyo ni riba ya mwaka mzima.
Kabisa.
Kuna mtu mwingine anakutoza riba zaidi ya 10% na inakuwa ni kwa mwezi, yani ndani ya mwezi mmoja
Ndio.
Muda mfupi sana.
umerejesha.
Kabisa.
Ni vitu gani ambavyo kwa hizi taasisi ama asasi zinazofanya shughuli za kukopesha inawasaidia kufanya ule uendelevu, sustainability ya taasisi zao kama hizi SACCOS, kwamba akikopesha wanachama ama wale watu waliokopeshwa wanaweza kurudisha kwa wakati?
Kwanza kabisa kama ambavyo ameainisha ni kuwajengea uwezo. Ni moja kati ya eneo ambalo linawapatia sana faida. Unajua inapotokea unampatia mtu mkopo na wakati huo tayari umekwisha mjengea uwezo, itakuwa rahisi yeye kuutumia kwa tija. Lakini ambacho nakiona ni uwekezaji ambao unafanyika, kwa sababu anakuambia kuna akiba na amana. Akiba ni ile fedha ambayo umeiweka wakati wote unaweza ukaitoa, lakini amana ni fedha ambayo umeiweka lakini huwezi kuitoa baada ya makubaliano fulani, baada ya muda fulani unaweza ukaitoa. Ni kama vile ukienda kwenye taasisi za kifedha, mfano hizi benki, kukaa kuna saving account na fixed deposit account.
Yes.
Zile fixed deposit account ndio amana, kwa maana ya kwamba umeweka baada ya muda fulani ni kwa ajili ya uwekezaji ambao umekuwa ukifanyika. Kwa hiyo mbali na hilo unaweza kuona wamekuwa wakiwekeza kwenye maeneo mbalimbali, na ukiangalia hata kwenye ile taarifa inaonyesha wamekuwa wakiwekeza pia kwenye makampuni mbalimbali, wamekuwa wakinunua hisa huko ili walau kuendelea kufanya mtaji wao uweze kukua zaidi, na kiasi cha fedha ambacho wako nayo kama mitaji unakiona ni kikubwa kabisa. Nyingine zinaweza zikaanzisha hata mid-sized banks. Mfano unazungumzia mtu ana mtaji labda zaidi ya shilingi bilioni 80. Ina maana huyu kwanza kavuka 112
Kuna hao ambao wana bilioni 112
100.
kabisa, ina maana ni benki kabisa.
anaweza akaanzisha kabenki kadogo kabisa.
Bilioni 15 tu inamtosha kwanza mtaji wa benki ya biashara, lakini benki za kijamii ni zaidi ya shilingi bilioni 2. Ina maana tayari huyu sahihi kabisa anaweza kaanza.
Zinazidi.
Lakini shaka yangu najua ambayo inaweza ikatokea sehemu moja, ukizigeuza hizi zikawa benki, ukizigeuza zikawa benki, mfumo sasa unaanza kuwa tofauti. Na hata ukiangalia ripoti unaona sasa, hata ukiangalia ripoti za hivi karibuni, mfano ripoti ya Finscope inakuonesha kwamba zaidi ya asilimia 53, 53.5 wanatumia mifumo ya fedha iliyo rasmi, lakini sio benki.
Unaanza kuendesha kibiashara, sio?
Zaidi ya asilimia 22 ndio watu wanaotumia benki.
Kwa nini sio benki? Utofauti unakuwa wapi?
Unajua Hilda, benki siku za hivi karibuni of course wamekuwa wakipata sana faida. Mfano kuna mabenki takriban, ukiangalia benki takriban 20 hivi kwa mwaka 2023 wameingiza kiasi cha shilingi trilioni 1.5 zaidi ya hapo faida ambao wameipata. Sasa unajiuliza kwa nini sio benki? Ni kwa sababu benki zenyewe masharti yake ndio hayo ambayo yanawapeleka kuja kuanzisha hizi SACCOS. Kwa sababu ukiangalia vizuri hapa hizo SACCOS ambazo zimeainishwa nyingine ni za watumishi kabisa. Unaelewa hicho kitu, ni watu kutoka kwenye ofisi mbalimbali wameamua kuanzisha hizo SACCOS.
Yes.
Unajiuliza kwamba kwenye taasisi za kifedha pia wangeweza kupata hiyo tija, lakini wakaanzisha hizo SACCOS. Kuna sehemu tunapaswa kuifanyia kazi. Financial inclusion tunakubali inakuwa huduma jumuishi za kifedha, kwa sababu ukiwa una huduma ndogo ndogo pia za kifedha inamaanisha huduma jumuishi za kifedha pia zinakuwa kwenye nchi. Na ndio kitu kizuri ambacho tunakihitaji kwamba tuwe tuna huduma jumuishi za kifedha, lakini benki nazo pia zisiachwe nyuma kwenye kukua kwake. Masharti, makato ambayo yanakuwepo, riba ambayo ipo, haya ni masuala ya kuyaangalia.
Unadhani kwamba hizi SACCOS zikikua benki zitapoteza ushawishi wake?
Pas na shaka, good luck. Mimi siwezi kulikataa hilo. Ndio maana tumewahi kuzungumza mara kwa mara kwamba taasisi za kifedha zinapaswa kama ikiwezekana kufanya kazi pamoja na hizi SACCOS, kwa sababu tukiwa tunashuka zaidi kwenye huduma ndogo za kifedha, financial inclusion ikawa, tunahitaji financial inclusion kama ambavyo nimaanisha, tunahitaji huduma za fedha ziwe jumuishi, tuwe na hizi SACCOS, tuwe tuna vikoba. Ikitokea wengi wanakimbilia huku itakuwa changamoto. Kumbuka huku kwenye hizi SACCOS, vikoba, fedha zinachukuliwa, lakini mtu anakwenda kuzichannel kwenye eneo analotaka yeye. Lakini kwenye benki ukichukua hela unaweza ukaichannel kwenye sekta muhimu za kiuchumi, mfano ukapeleka kwenye sekta ya kilimo, ukachukua ukapeleka kwenye sekta ufugaji, uvuvi, zile sekta za uzalishaji. Lakini mimi nikichukua huku naweza nikaenda kufanya birthday party huku kwenye SACCOS, vikoba, unaelewa hiyo kitu.
Umesema kwamba kuhusiana na swala la kuwa na malengo ya pamoja, kwa nini hizi SACCOS zinakuwa kama ni walimu ni walimu peke yao, kama ni waandishi wa habari waandishi wa habari peke yao, kama ni TRA TRA peke yao, TANESCO TANESCO peke yao?
Kwa nini hakuna SACCOS ambayo ina watu kutoka sehemu tofauti tofauti? Na ni kwa nini inaendeshwa kwa namna hiyo?
Ukiangalia jinsi ambavyo yenyewe jinsi ilivyokaa tangu hata miaka ya zamani, SACCOS mara nyingi inahusisha watu wenye common interest, vyama vya ushirika ambavyo vinahusisha watu ambao wanafanya shughuli zinazofanana, na ndio maana mara nyingi huwa zinafanyika kwenye taasisi fulani, na hawa watu mara nyingi hata akiba wanayoipata inachukuliwa moja kwa moja kutoka kwenye mishahara yao.
Ilivyokuwa ina
Unaelewa hicho kitu?
Okay.
Mfano mkiwa kwenye taasisi fulani, ile akiba unayoweka inachukuliwa straight away kutoka kwenye mshahara wako, inakwenda inapelekwa.
kwa kunakuwa hamna ule usumbufu wa kuwasilisha fedha, lakini pia inapunguza baadhi ya kadhia, sio?
Kwa hiyo kama maana yake ni kama una mkopo unakatwa kabisa katika marejesho yale ya mkopo, sio?
Umemaliza kabisa hapo Hilda. Sahihi kabisa.
Sasa haiwezekani au unadhani SACCOS inaweza isifanikiwe ikiendeshwa nje ya namna ya kwamba hii ni jamii ya watu sehemu moja,
Yani tuseme wakiwa ni watu ambao watu mchanganyiko.
mchanganyiko?
SACCOS ya aina hiyo inaweza ikafanikiwa, lakini pia inaweza isifanikiwe vile vile, kwa sababu na sehemu kubwa ni kwamba haitafanikiwa kwa sababu kumbuka, huo sasa ni mtindo wa vikoba na hapo mnakuwa mna malengo tofauti tofauti, na kama ambavyo umezungumza, yawezekana hata wakati wa uwasilishaji wa zile fedha mkawa mnapitia changamoto za aina hiyo, kwa sababu hamwezi kukata moja kwa moja hizo fedha zikaelekea kule ambako mnataka kuzipeleka. Kwa hiyo msingi wa SACCOS wenyewe jinsi ulivyokaa, lazima uhusishe watu ambao wanafanya shughuli zile ambazo zinafanana. Mkiwa watu tofauti tofauti, lazima mtafute pia kitu kimoja kitakachowaunganisha, lazima mkitafute
Lazima ama sivyo mnaweza mkatofautiana.
kabisa.
Yeah.
Haya, Bosco ametueleza pia kuhusiana na programu mbalimbali ambazo wanaendesha ndani ya SACCOS yao.
Ambayo itasaidia kuchanga fedha katika kukuza mtaji au kujenga mtaji wa chama. Lakini siri nyingine ni elimu. Walimu wetu ni wasomi, wamesoma, wanafundisha katika masomo mbalimbali katika maeneo ya kazi, lakini tunawapatia elimu za fedha, ujasiriamali, kufahamu sheria mbalimbali na miongozo, ili kile ambacho wamekianzisha basi wakifahamu kwa undani, kwa sababu walimu, watu wanaposikia walimu wamekuwa na taasisi kubwa ya fedha na ina mtaji mkubwa wanashangaa, lakini walimu ni watu ambao wanatamani kujifunza, wanajifunza, wanapata elimu mbalimbali na kuweza kujua taasisi yao inaendeshwaje. Lakini vile vile tunakuwa tunafanya ziara za kuwatembelea mashuleni, school visit, kuongea nao ana kwa ana juu ya changamoto, mafanikio na kupanga mikakati ya pamoja kuendeleza ushirika wao. Kwa hiyo ile inawasaidia vile vile kuona kwamba wako katika taasisi ambayo wanapata taarifa zao kwa wakati. Lakini kingine ni kutoa taarifa kwa uwazi, ubunifu wa bidhaa mbalimbali na dhana ya kumjali mteja. Mwalimu ni mtu ambaye anataka akifika ofisini apate huduma kwa wakati bila kupoteza muda, kwa sababu asilimia kubwa ya muda wao katika vituo vyao kazi kutoa elimu kwa vijana wetu. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba huduma bora na kumjali mteja ni swala la msingi sana katika kumwezesha aweze kutulia na kufanya kazi katika kituo cha kazi. Na vile vile hii inatusaidia wanakuwa na uaminifu katika chama chao, kwa sababu anapopata huduma kwa. Tuna programu ya wastaafu. Wastaafu wakishastaafu, sisi kwetu tunawapokea upya, tunawapongeza, tunawaendeleza katika ushirika, kwa sababu tunaamini wale wanastahili kupata huduma za kifedha, wanastahili kupata elimu, wanastahili kujaliwa, kupewa heshima tofauti baada ya ajira. Lakini maeneo mengine wakishastaafu wanakuwa wanaagwa. Sasa unapomwaga anaenda wapi? Tulifanya tafiti tukaona kwamba mstaafu baada ya kustaafu anakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo kwenye chama chetu tunamjali mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapomuita katika ulimwengu. Kwa hiyo wale wastaafu wamewekeza kwenye chama, wanakuwa sio wanachama wakopaji tena, wanakuwa ni wawekezaji. Wanawekeza na zile fedha tunakopesha kwa wanachama wengine kwa riba nafuu, na ndio maana tumeonyesha riba zetu ni ndogo, ili wanachama wengine nao wanufaike na wafanikiwe katika maisha, na wakistaafu na vile vile wanaendelea katika ile programu ya wastaafu na wanawekeza, kwa sababu walimu ni wa kudumu. Hii field ipo leo, kesho kutwa, na hata milele. Kwa hiyo tunaamini ni endelevu daima, watapata huduma. Kwa hiyo hayo ndio tunayofanya katika chama chetu, lakini kikubwa wito wangu kwa asasi nyingine za kifedha ni nini? Kwanza ninamshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mazingira mazuri, mazuri aliyotengeneza kupitia wizara mbalimbali.
Bosco Simba, meneja wa SACCOS ya walimu hiyo Moshi Vijijini, atasikia pia kwa uzuri wito huu ambao anautoa, lakini kubwa amegusia programu hizo mbalimbali ambazo wanao ikiwemo ya wastaafu, ni moja kati ya kundi pia ambao linapitia changamoto. Lakini Ali, SACCOS ina mchango gani katika uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa pia kwa ujumla?
Mchango ni mkubwa Hilda. Kwanza ni kufungua nafasi za ajira kwa sababu yenyewe inaendeshwa rasmi zaidi. Ina maana ni eneo zuri sana la kufungua watu kupata ajira kutokana na uwepo wa hizo ofisi ambazo wako nazo.
Ndio.
Lakini ukizungumzia SACCOS unazungumzia moja kati ya eneo ambalo lina, tunasema katika nchi yoyote lazima muwe mna uwezo wa kuchochea tabia ya kuweka akiba. Kwa sababu kwenye nchi yoyote watu wakiwa hawaweki akiba, ina maana hawaanzishi biashara wa watu hawana uwezo wa kuweza pia kufanya yale matumizi makubwa kiuchumi. Kwa hiyo ile saving habits mara nyingi lazima itengenezwe kwa uwepo wa vyama vya aina hii. Lakini ipo kwenye SACCOS ambako kama ambavyo umeona hao ambao wanastaafu wanaweza wakawa wanapitia changamoto za hapa na pale, wakati wanasubiria mafao, hizo zinawawezesha, wanaweza wakaanzisha biashara pia. Lakini unaizungumzia SACCOS ambayo ina nafasi pia ya kuongezea watu ujuzi na elimu ya fedha. Kwa hiyo ni moja kati ya eneo muhimu, lakini pia inazidi kuiongeza ile dhana ya financial inclusion. Kuna watu hawana collateral za kupeleka benki ili wapate mikopo.
Ndio.
Sasa hawana budi kwenda kwenye hizi huduma ndogo za kifedha ili walau waweze kupatiwa mikopo.
Sasa tufahamu tukirudi kwenye historia, SACCOS zilianzia Ulaya wakati wale wananchi wa mataifa kama Ujerumani wa hali ya chini walipokuwa wanatafuta namna ya kujikwamua na kujitoa kwenye mikono ya hizi taasisi za kifedha, wakiamini kwamba kwa namna moja ama nyingine zinawanyonya, na zikaingia mpaka huku kwetu na sasa zinazidi kupata nafasi. Kwako wewe unadhani SACCOS zikizidi kupata nguvu inaashiria nini hasa pia kwa mustakabali wa taasisi nyingine za kifedha kama mabenki?
Kwa kifupi.
Kwa kifupi.
Picha ambayo inapatikana kwanza ni kuna upande chanya na upande hasi. Upande chanya ni kwamba huduma jumuishi za kifedha sasa zimeongezeka, lakini pia sekta ya fedha ina maana imeendelea kuvunjika vunjika ili kila yule ambaye anahitaji apate. Tunasema ule mgawanyo, kuvunjika huku ni kule kwa kugawanya ili kila anayeweza kunufaika anufaike. Lakini hiyo ni faida. Upande hasi ni kwamba taasisi za kifedha wana shughuli ambayo wanapaswa kuifanya, hasa hizi benki, ni kwamba wana kazi ambayo wanapaswa kuifanya, hasa kuangalia namna gani na wao wanaweza wakaendana walau, of course hawezi kushindana nao kwa sababu hizi ni huduma ndogo za fedha, huwezi kufananisha na benki.
Yeah.
Waone na wao namna gani wanaweza walau wakawapata wale walio kule, na wenyewe pia waziangalie pia na huduma za kibenki, kwa sababu ukiangalia hizo ripoti zinavyokuonesha, asilimia 22.2 ndio inatumia benki, wakati 53.5 inatumia mifumo ambayo ni rasmi lakini sio benki. Unapata picha ndio hawa wanaangukia kwenye hizo SACCOS, vikoba. Na nchi kama nchi tunahitaji ukuaji wa sekta ya kibenki pia isibaki nyuma. Tunahitaji huduma jumuishi za kifedha, lakini sekta ya kibenki isibaki nyuma, kwa sababu kule ndiko ambako tunategemea kuongeza mzunguko wa fedha, lakini pia kuweza kuchannel fedha kwenye sekta muhimu za uchumi.
Sasa
Asante Ali, na kwa kifupi tukiwa tunamalizia kwa Bosco wito wake.
Wito wangu.
Naam, tunaomba radhi kwa changamoto hiyo, lakini bila shaka pia tumepata mengi. Alikuwa ni Bosco Simba ambaye ni meneja wa SACCOS ya Moshi Vijijini, walimu wa Moshi Vijijini, moja kati ya SACCOS ambazo zinafanya vizuri, bilioni 12 ikiwa ni katika amana na akiba za wanachama kwa mujibu wa Tume ya Maendeleo ya TCDC ambayo imekuwa pia ikisimamia SACCOS ya ushirika hapa nchini, yenyewe ikiwa na bilioni 12 hizo.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Asante Ali kwa hili ambalo umetujuza.
Shukrani sana.
Ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi kwa sasa.